Come on. Twende. Yanawezekana. Oh, oh. Yanawezekana. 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 Kwake. Yanawezekana.
Nakaribisha watazamaji wote duniani wanaotutazama kwa mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Kichwa cha somo: jinsi ya kuishinda roho ya kukata tamaa. Jinsi ya kuishinda, Jinsi ya kuishinda roho ya kukata tamaa. Yoshua 1:9.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa 9.
Amen.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Je, sio mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa,
usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
usiogope wala kufadhaika, kwa kuwa Bwana Yesu ambaye ni Mungu wako atakuwa pamoja na wewe kila uendako. Jinsi ya kuikabili au kuishinda roho ya kukata tamaa. Kuna amina? Kukata tamaa ni roho. Kuna amina? Yaani ukiona umekata tamaa ni roho fulani imeingia ndani yako. Na hiyo roho ni ya kukurudisha nyuma. Kuna amina? Hiyo roho inafanya nini? Inakurudisha nyuma. Lakini hii roho, nisikilize nafundisha, inatembea sana wakati wa nyakati ngumu. Wakati watu wanapita mahali pagumu, hiyo roho ya kukata tamaa ndio inakujaga, inaingia watu. Mtu mmoja anielewa aseme amina. Na hii roho hakuna mtu ambaye haipiti kwake. Alimradi anaishi, yuko chini ya jua, ameokoka hajaokoka, hii roho inamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni roho ambayo inatembea sana wakati wa nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho inaweza kukupata au kukuingia kupitia mazingira. Yaani ukakutana na mazingira magumu, ile roho ikaingia. Kutoka 10, Kutoka 14.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao,
Farao akawakaribia wana wa Israeli, wao wakainua macho yao, wakawaona Wamisri wanaofuata kwa nyuma, wakaogopa sana.
wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Wana wa Israeli wakaanza kumlilia Bwana Yesu, wakamwambia Musa, je,
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
hivi hakukuwa na makaburi kule Misri?
umetutoa huko ili tufe jangwani?
Hivi umetuleta hapa utuulie hapa jangwani?
Mbona umetutendea haya,
Kwa nini umetufanyia hivi Musa?
kututoa katika nchi ya Misri?
Wewe unatutoa Misri.
Neno hili silo tulilokuambia
Tulikwambia kule Misri ukaleta ubishi na kigugumizi chako.
tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri,
Tukakwambia hivi, wacha tutumikie wa Misri tule nyama na matango.
maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Ni afadhali tukatumika tukawa watumwa kuliko kuja kufia hapa jangwani hapa.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu,
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
mtaona Bwana akiwaokoa atakayowafanyia leo. Kwa sababu kuna Wamisri mnaona milele, hamtakaa muwaone tena.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana Yesu atawapigania ninyi na nyie mtanyamaza kimya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli, angalia, ninaanza na neno Biblia inasema, je, sio mimi niliyekuamuru usiogope wala usifadhaike, maana Bwana Yesu Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila utakapokwenda. Wana wa Israeli wanasafiri, wanafika jangwani, wanakutana na bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu wanaiangalia, wanamuuliza Musa, tuambie ukweli, tangu umezaliwa nani aliwahi kutembea juu ya maji akavuka bahari? Musa alikuwa na kigugumizi, akaanza kusema ah. Wakaambia, tulikwambia ulivuta bangi udogoni, ndio hii shida unakuletea. Hizi bangi za kuvuta udogoni ndio zinakutesa Musa. Musa akaangalia ile bahari, walipoiangalia ikawakatisha tamaa ya wanakokwenda, maana hawaoni njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza ukakutana nayo yakakukatisha nini? Kuna mtu ananielewa? Mazingira yoyote unaweza ukakutana na mazingira yakakukatisha tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokufundisha leo ni jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa unapokutana na hayo mazingira, unapokutana na hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia mfano umri wa tatizo unaweza ukawa sababu ya kukata tamaa. Sara ana miaka 90 hana mtoto, tayari ameanza kukata tamaa. Umri wa tatizo, si umeona? Kwa kuna mazingira ambayo umri umeenda, unaanza kujiangalia, unaweza ukawa sababu. Lakini pia hii roho inaweza ikakupata kupitia hata kwa mtu au watu unaowaamini. Mfano Ayubu mlango wa 2 mstari wa 9.
Ayubu mlango wa 2 mstari wa 9.
Amen.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na watimilifu
Mke wa Ayubu akamwambia, je, wewe sasa unashikamana na utimilifu huu wako?
wako umkufuru Mungu ukafe?
Mtukane Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Acha hapo. Si ndio hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa anaweza akatumika mtu rafiki yako. Anaweza akatumika jirani. Anaweza akatumika mchungaji. Anaweza akatumika mke. Anaweza akatumika mume. Anaweza akatumika watoto. Wakati unapita pagumu akakukatisha tamaa. Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, umejikuna mpaka nyama zimeisha. Unasubiri nini? Mwambie Mungu ni mpumbavu, mvuta bangi, akuue chapo ili uwahi. Kwanza ninasubiri ufe niolewe, unanitesa tu hapa. Roho ya kukata tamaa unaweza ikakupata kupitia mtu tena unayemwamini akakumaliza, ikaingia mpaka mwisho. Sasa unisikilize kidogo, wacha niende mbele kidogo. Hata watu unaoongoza wanaweza wakakukatisha tamaa. Siku moja Musa amefuatana na kundi, wamefika wako njiani, akamwambia Haruni, bwana, mimi naenda kuchukua maagizo, narudi nije hapa. Anarudi Haruni amegeuza kundi, wao na Miriam wamechonga ndama, wanawaambia Musa, Mungu wa Musa amefia mlimani, twende sasa na Mungu mpya, teknolojia. Musa anafika anakata tamaa, kaza aliyoijenga yote mpaka alikoifikisha imepinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Musa hakuingia Kanaani, maana walimjeruhi mpaka akajeruhika. Kuna amina? Mtikise mtu mwambie usikate tamaa. Mtikise kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukasababishwa na wapendwa wenzako ukakata tamaa. Unaweza ukasababishwa na rafiki akakuingizia roho ya kukata tamaa. Mahali pa kukufariji akakwambia hakuna mtu aliyepona hii. Naye kakuua. Mahali unapita pagumu unakutana na mtu kama mke wa Ayubu, anakuambia wewe unahangaika nini na hospitali? Huu ugonjwa nani alikwambia unapona? Hii unakufa. Na wewe ile tamaa ile roho ikiingia mpaka ndani hauponi. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha mazingira ambayo hii roho unakutana nayo ili nikufundishe jinsi ya kuishinda. Sema lazima niishinde roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inazuia watu kufika malengo kama hujajua. Wengi waliokata tamaa malengo hayakufika, yaliishia njiani. Roho ya kukata tamaa inaua kitu cha kimungu ndani, inaua na maono na mafunuo watu walionao na ndoto zao walizokuwa wamepanga kufikia. Roho ya kukata tamaa ikikuingia ukahisi una kensa, na ulikuwa umepanga kujenga hoteli, unaanza kule zile pesa zote unaanza kuzitafuna, unakula Nairobi, unatoka Nairobi unakuja Mombasa, unatoka Mombasa unakuja Dar es Salaam, maana unakufa kesho. Ufi cha moto utakiona. Kwa nini amekata tamaa? Hawezi kufikia malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu asinzie aseme amina. Roho ya kukata tamaa ili nisije nikasimama. Siku moja nikatangaziwa tena. Katikati ya kanisa akasimama nabii, akasema, asema Bwana wa majeshi, huduma ya mtumishi Ben haitakaa isikike tena milele. Kanisa lote likaniangalia. Suti yangu nilikuwa nimevaa, kumbe suruali imetoboka kwa ajili ya shida. Nikaona kama suruali yote imeonekana. Mbaya chaonekana. Bahati nzuri navaa masuti marefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye Yesu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope Hodari na moyo shujaa. Nikaambiwa sitasikika tena. Nikamwambia Yesu, umeniita, nitasikika. Wao ndio watanyamaza. Wao ndio watanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa inaweza ikatengenezwa. Inaweza ikatengenezwa. Nimemwombea baba mmoja hapa akapona macho. Ameenda kwa daktari bingwa, akaulizwa mpita wapi na wapi, Aga Khan. Kwingine Seliani, kwingine SMC. Kwa daktari akamuuliza, kwa hiyo hapo umefuata nini? Nimesikia bingwa umekuja. Ambia wewe rudi nyumbani ukawa kipofu, hamna kuona. Baba anatoka pale anasema, mwanangu njia iko wapi? Na alitoka alienda anaona. Roho ya kukata tamaa ilipoingia, macho yakafunguka. Roho ya kukata tamaa inaandamana na mauti, ina mlango wa mauti. Roho ya kukata tamaa ina mlango wa mauti. Hii linde sana usije ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ina mauti mpaka ya uchumi, ya roho na ya mwili. Zote nazo, imebeba zote. Ndio maana mtu akikwambia hapa hajawahi kufanikiwa mtu, ukikata tamaa hutafanikiwa. Roho ya kukata tamaa ina watu Yesu wa shetani amewaajiri. Wanakaa alafu wanajifanya wao ndio wajuaji. Anaambia wewe nani amekwambia? Tena ukimwangalia kama unaangaliaga sura za watu unatetemeka, utatoka jasho. Lakini kama una Yesu, nataka nikwambie utavuka, wala hakuna wa kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hapa mmekatishwa tamaa. Na wengine hata nafsi zimeinama kwa ajili ya maneno mabaya mliyokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha jinsi ya kushinda kukata tamaa, lakini nakuonyesha jinsi inavyokuja. Mwambie mwenzako, anaonyesha mwalimu, anaonyesha inavyoingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa, ukiona umekata tamaa, umetangaza kushindwa. Maana umesarenda, nimeshindwa. Ina kitu Waingereza wanasema proof failure, kwamba nimehakikisha nimeshindwa. Ukiona umekata tamaa juu ya jambo, maana yake unatangaza kushindwa. Mwambie mwenzako usishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo huo, kitabu cha Joshua 1 mstari wa 9 anakuambia, nakupa amri, usiogope, usifadhaike, maana Yesu atakuwa pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa imebeba kukamata watu wadhaifu wa imani, waoga, wanaokosa amani ovyo, watu wasio na imani, yani waoga na watu wasio majasiri. Hapo ni kamlango inaingia haraka kwa mtu ambaye hana imani. Ukimwambia hii ni sumu, ni sumu, nimeshagusa ninakufa, tayari anakata tamaa, anakuwa kufa. Roho ya uoga. Ndio maana unaambiwa watu ambao sio majasiri huwezi ukashindana nao. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mtu mmoja, mwambie uwe jasiri na Bwana Yesu. Tikisa, tikisa, tafuta huyu muoga wa corona, tikisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza mstari mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13. Mtu mmoja asome.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni wake kwa ajili ya mapito.
akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba Bwana Yesu na kulia sana.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi,
Akamwekea Bwana Yesu nadhiri, akamwambia Bwana Yesu, Mungu wa majeshi,
ikiwa wewe utaliangalia teso la
kama utaliangalia teso langu na mjakazi wako na kunikumbuka mimi,
mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na mimi ukanipa mimi mtoto wako, mtoto wa kiume,
ndipo mimi nitakapo
ndipo mimi nitampa huyo mtoto awe wa kwako Bwana Yesu
huyo mtoto siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake.
wala wembe hautamfikia
Hatanyoa
kichwani mwake.
nywele za kichwa.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Wakati anaendelea kuomba mbele za Yesu, yuko mbele ya hekalu,
Eli akamwangalia kinywa chake.
kuhani Eli akaangalia vile anavyonena.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Hana ananena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake
midomo yake ilionekana tu inacheza, kumbe sauti haisikiki.
isisikike. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli akadhani amelewa. Acha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea utakuta anamwambia wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Eli yuko hapa madhabahuni. Hana ana uchungu, hana mtoto, maana Penina anamwambia unajazaga choo, ndio kazi yako. Alafu akaenda madhabahuni akamwambia Bwana Yesu, mimi nitakuwa tasa mpaka lini? Akalia kwa uchungu. Eli akamwambia, wewe mwanamke, kwa nini umepitia hapo kilabuni toroka uje ukapiga mbili za moto chui chui na moja ya Kilimanjaro ukaja hapo umelewa? Yo wewe punda mfupi wewe. Eli Hana akajisikia vibaya. Anasema mmeniita punda mfupi tena nimelewa. Mimi sijalewa. Ambia umelewa. Mjinga wewe. Kamlilia. Hana akakatishwa tamaa na kuhani. Naweza ukakatishwa tamaa na mtu ambaye hukudhania. Kama wewe sio hodari utaishia hapo. Lakini kama ni hodari na moyo shujaa, Yesu amekupa daraja lingine Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona. Niliposema niliitwa Yuda, nilikuwa na maana gani? Unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Nisirudi sana huko. Nisirudi sana huko. Sasa tuende mbele. Hii roho inaangamiza watu ambao wana imani dhaifu. Lakini ili kuishinda, moja, unahitaji kuwa hodari na moyo wa ushujaa bila kuogopa. Unahitaji kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mbili, unahitaji kuwa na imani thabiti yenye matendo. Yenye matendo. Imani thabiti yenye matendo. Mwambie mwenzako uwe na imani yenye matendo. Imani yenye matendo ni imani ya kuchukua hatua. Unaamini kwamba nikifungua hapa biashara nitapata pesa. Unafungua, sio unasubiri. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unaombewa, unaamini umepona, ulikuwa na kensa, unaenda kupima, unakuta hauna kensa. Hiyo ndio inaitwa imani yenye hamna wengi, na ndio maana sasa unaona watu vile wanapata shida hawaongei tena. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji, nikwambie leo hii, weka target kwa unayemtumaini, sio wanaokukatisha tamaa. Unahitaji kumwangalia Bwana Yesu na sio wanaokuambia huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamekata tamaa, wakashindwa kwa sababu waliyaondoa macho yao kwa Yesu, wakayaweka kwa wale wanaoambia hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuishinda roho kukata tamaa, hauruhusiwi maneno yao kupata nafasi mpaka kukushusha. Unatakiwa uyafanye hivi, afu muangalie Yesu haleluya. Kuna amina kama kuna mtu anafanya hivyo aseme hivi. Usipojua jinsi ya kuangalia Yesu, ukaangalia wanaokukatisha tamaa, na kuapia watashuhudia maiti yako. Lakini ukiwa jasiri na moyo wa ushujaa, wewe ndio utawashuhudia wakienda kaburini. Na kuapia kama Kristo aishivyo. Wanaokatisha tamaa ukiwaangalia watakushuhudia, unaambiwa Simba ni karibu, lakini sisi hatuendi, enda mwenyewe huko, sisi tutarudi nyumbani kwako kula kande na pilau. Alafu unabaki hapo. Lazima uwe jasiri hata kama una mia, waambie Yesu ana fedha na dhahabu. Yesu ana fedha na dhahabu. Leo unatishwa nini bwana? Watu wanaweza wakakukatisha tamaa, ikaunda uzembe, ukaitwa kwenye kikao cha kukuumiza moyo. Nataka nikwambie, waambie hiyo mauti mlioandaa mnabaki nayo wenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akawa rafiki wa karibu, akawa mume, akawa mke, akawa kanisa, akawa mchungaji, akawa mwiba wa kukatisha tamaa. Usikubali. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia anayekukatisha tamaa, chanzo cha kukatisha tamaa, na kuambia watashuhudia maiti yako ya rohoni au ya mwilini au ya baraka zako. Alafu watasema tulisema afiki. Wewe ndio unasemaga, ndio maana hutaki kusema. Watasema tulisema afiki. Ambao hawakusema ndio hivyo mnasemaga, ndio maana hamsemi. Lazima tuungane wote tukubaliane kwamba tunafika mpaka mahali Yesu ameandika, maana sio wanadamu wanatupeleka. Roho ya kukatisha tamaa ni mbaya. Mama mmoja aliokoka kwenye hilo kanisa tulilokuwa, akafuatwa na mtumishi mmoja. Kulikuwa na watumishi, tulikuwa wengi. Mimi nilikuwa na nani? Nilikuwa mtumishi nisiye na jina. Yaani sijulikani. Kuna amina kwa ajili yangu. Ndio maana mpaka leo vyeo vyetu zinalingana. Mimi ni mtumishi na wewe ni mtumishi wa Yesu.
Kama kweli wewe ni mtumishi wa Yesu, sema amina. Sasa unakataa nini? Mimi ni mtumishi wa Yesu na wewe ni mtumishi wa nani? Ngaamua ni wewe nani hapa, mngekoma, mngenilinda hapa akina baba Neema, mngetoka jasho kunilinda ndio nyie. Akina Swaya hapo ningekuwa ninatoka mlangoni hapa tunaumiza watu. Na watu wangekuja hivi, maana sasa Yesu tunadanganya watu. Injili ikiwa ya kweli unafikiri watu wanakuja sana? Hawataki, wanataka tu pokea, amen, pokea, amen. Ndio kitu wanataka tu. Eh? Wewe nikianzisha pokea hapa nakwambia. Kwa jinsi Yesu alivyonitengeneza, nikianzisha pokea hapa, jiona hapa natolewa na mabodyguard na mamilioni ya pesa. Nakueleza, lakini nimeamua nitasimama katika kweli mpaka Yesu atakaporudi. Sitachanganya ujana ndani ya kazi ya Yesu. Maisha sita maisha. Nitahakikisha watu wanabarikiwa, alafu na mimi Yesu atanikumbuka. Lakini lazima roho zao kwanza. Mwambie mwenzako roho yako kwanza. Ndio maana kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23 kinasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana zinatoka chemchemi za uzima. Maana yake ni ikishaingiza roho ya kukata tamaa, zitatoka chemchemi za mauti. Asikiaye na afahamu. Kuna amina, kuna mtu amenielewa. Nimesema kwenye Mithali mlango wa 4 mstari wa 23 Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana zinatoka chemchemi za uzima. Maana yake nini? Ikishakatishwa tamaa, ile roho ikaingia ndani, inaua kila uzima uliopo, inakuachia mauti. Kwa lazima ujue jinsi ya kuishi. Haijalishi mtu ana jina gani bwana, lakini ukiwa na Yesu wewe utatoboa, wewe utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, mwisho ni kwamba unahitaji, lazima utambue nyakati na utambue wewe ni nani na uko wapi, unaenda wapi na nani amekuita. Wakati unakatishwa tamaa, jiangalie unakoelekea, plani yako, maono yako ni nini? Maana ukijua kwamba ninaenda mbali, alafu angalia Yesu alipokutoa ili ushinde. Yesu kweli ulikonitoa mimi nije nifie hapa milele. Alafu angalia wewe ndani yako, wewe ni nani? Unajitambua, mimi ni mtoto wa Yesu. Yesu ni bonde la kukata maneno bwana. Hakuna mtu wa kukuambia kitu. Ukishajua utatembea kifua mbele. Haijalishi watasema nini, Yesu atasema baraka kwako. Haijalishi watasema kushindwa, Yesu atasema kushinda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hakuna kazi inakatisha tamaa kama hii. Wachungaji wanakupiga mawe, alafu ukute na akina Yuda wako watakuua na hii kazi. Lakini mzee ni kusimama na Yesu. Nawaambia akina Yuda wote nitawapeleka korongoni pamoja na hao Mafarisayo na Masadukayo tutakwenda korongoni. Ni kazi mbaya hujawahi kuona ya kukatisha tamaa hii. Lakini mzee, mimi nakwambia, namshukuru Yesu, maana ukiona unapigwa huo mti una matunda. Na ujue unaenda mbali. Ujue wameshindwa. Watu wote waliokata tamaa wanatafutaka kukatisha wengine tamaa. Hapa walishindwa wanadamu, walishindwa watu wakafungua biashara. Utaweza wewe? Huyo amekata tamaa, mwambie na wewe nitakuja kuuza kichwa chako usipoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hapa mtauza mpaka watu msipoangalia. Yaani wewe utakuwa mmoja wapo. Unasema, utauza mpaka watu? Nitakuuza. Wewe ndio umeshindwa na watu wako, sio mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu akutishe Bwana. Yuko Yesu katikati ya mji. Yesu atakupigania. Shida ni nini? Kaa ndani ya Yesu. Sasa nitakufundisha jinsi ya kuishinda. Nimeshakueleza hapo, lazima uwe na imani thabiti, usimwangalie mtu. Kuna mahali nitasoma tutamaliza. Maneno yanaumiza. Hakuna kitu kibaya kama maneno. Wafalme wa Pili mlango wa 18 mstari wa 33 mpaka 36.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Semeni amen.
Nasoma Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 33 mpaka 36. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa
Je, kuna Mungu yote katika mataifa
aliyeokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru?
aliwahi kuokoa watu wake wakati wote? Na mimi mkono wa Ashuru shetani.
Iko wapi miungu ya Hamathi
Iko wapi hiyo miungu ya kina Hamathi mnayohitaji?
na ya Arpadi?
Na Arpadi?
Iko wapi miungu ya Sefariva
Iko wapi miungu ya kina Sefania na kina Ena na kina Yadi?
na Hena na ya Je, umeiokoa Samaria na mkono wangu
Je, unaweza kuiokoa Samaria na mkono wako
katika miungu ya nchi hizi?
katika miungu ya nchi hizi?
Na miungu gani iliyoko nchi yao na mkono wangu?
Na miungu gani hiyo?
Hata Bwana auokoe Yerusalemu
Hata Bwana Yesu aiokoe Yerusalemu, nani anakuambia?
na mkono wangu.
Na mkono wangu.
Lakini hao watu wakanyamaza kimya,
Lakini hao watu wakanyamaza kimya,
hawakumjibu hata neno moja.
hawakumjibu hata neno moja.
Maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba
Maana amri ya mfalme ilikuwa hivi: msimjibu neno lolote.
msimjibu neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi hapo nyuma, unaona wanaotukana, anawaambia watu watakula kinyesi na mikojo. Nikirudi kwenye nyuma, maneno mabaya sasa tuyaache. Hakuna maneno mabaya ya kukatisha watu tamaa na ya kuua watu kama yanayotoka kwenye vinywa vya watu vyenye ulimi wa nyoka. Anakuambia nani alikwambia? Mungu gani huyo? Mnamwabudu Yesu? Eh? Alipitwa na wakati. Umeokoka? Umeokoka lini na wewe? Eh? Umeokoka hata malaika akizeeka anakuwa shetani akizeeka anakuwa malaika. Yaani anakejeli wokovu wako. Kejeli zinavunja watu moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili, mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu aliye Mungu mkuu.
Amen.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya
Kawa Bwana Yesu alipotaka kumpandisha Eliya ampeleke mbinguni kwa upepo wa kisulisuli,
mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Eliya akatoka Gilgali, wamefuatana na Elisha.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali Elisha, tulia hapa Gilgali, mimi naenda Betheli, kaa hapa.
Elisha akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Elisha akamwambia, kama Bwana Yesu aishivyo na wewe uishivyo, sikuachi.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakafika Betheli wote.
Basi wana wa manabii waliokuweko kwa Betheli
Pale Betheli kulikuwa na manabii.
wakatoka kuonana na Elisha,
Wakamfuata Elisha, sio Eliya.
wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako
Mwambia Elisha, sikiliza. Je, unajua bwana wako atakufa, Eliya atakufa?
asiwe mkubwa wako?
Hatakuwa tena mkubwa kwako.
Akasema, naam,
Akasema nafahamu hilo, nalifahamu tangu zamani.
najua, nyamazeni.
Najua. Nyamazeni kimya.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha,
Eliya akamwambia, kaa hapa Elisha,
maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Yesu ameniambia niende tena Yeriko, wewe baki hapa Betheli.
Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Kama Bwana Yesu aishivyo na wewe uishivyo, sikuachi, tutaenda wote Yeriko.
Nao wakafika Yeriko.
Wakaenda mpaka Yeriko bado.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondoka
Wana wa manabii waliokuwepo pale Yeriko wakamkaribia Elisha tena, wakamwambia Elisha, je, unajua kwamba bwana wako leo ataondolewa,
asiwe mkubwa wako?
hatakuwa tena bosi wako?
Akajibu, naam, nyamazeni.
Ninajua. Nyamazeni kimya.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Eliya akamwambia, subiri hapa Yeriko, mimi naenda Yordani.
Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Akasema, kama Yesu aishivyo na wewe pia, siachane na wewe.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Wakaendelea mbele bado wote wawili.
Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama
Wakawepo hao manabii jumlisha na watu wengine 50.
kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Wakatisha tamaa, na wote wakasimama karibu na Yordani.
Eliya akalitoa vazi lake la juu,
Eliya akaamua kuvua koti, akalikunja, piga maji,
akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
yakatoka sehemu mbili. Wakavuka, bado yuko Eliya na Elisha.
Hata ikawa alipokwisha kuvuka,
Alipokuvuka, uisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee
sasa kwa sababu umeng'ang'ana na mimi, omba lolote unataka nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Elisha akasema, na kuomba nipe upako wako mara mbili.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hutalipata.
Akasema, umeomba neno gumu, ukiniona saa ninapaa mbinguni tapata hilo jambo. La, kama hukuniona imetoka. Soma 10 na hapo hapo 13 mpaka 15. Tumalize kabisa alafu tufunge Biblia.
Amina.
13 mpaka 15, maliza hapo. Mistari miwili.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani,
Akaokota lile vazi la Eliya huyo Elisha lilomwangukia, akarudi akasimama kwenye ukingo wa Yordani,
akalitoa lile La Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema,
Akachukua lile lile vazi la Eliya ambalo lilimwangukia, akayapiga maji akasema,
yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
wapi Mungu wa Eliya hapa?
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku.
Yakagawanyika kama mwanzo.
Elisha akavuka.
Elisha akavuka naye sasa.
Na hao wana wa manabii waliokuwako
Yordan, Yeriko, wapi?
Yeriko. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Yeriko. Wao wa manabii walikuwa Yeriko wakimkabili. Walipomwona wakasema, roho ya Eliya iko juu ya Elisha.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake.
Wakaja kuonana naye wakamsujudia. Unaweza ukasema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona wanaume wa shoka waliookoka, wamama ambao wameokoka wakaokoka kweli, hanakatishwa tamaa. Ngoja nikwambie, aliambiwa, yaani mtu wa kwanza kumkatisha tamaa ni Eliya. Eliya akamwambia, nisikilize, mimi wewe kaa hapa Gilgali, biashara zako fanyia hapa, mimi naenda Betheli. Akamwambia kama Yesu aishivyo, Betheli na mimi nitakanyaga. Sema amina. Afika Betheli wakajitokeza watu wanatabiri, ni manabii. Wakamwambia, oh, wewe mwisho wako ni hapa Betheli, huwezi kufika Yeriko. Akasema kama Yesu aishivyo, Yeriko naingia. Amefika Yeriko wakaongezeka. Wakamwambia, tukwambie kitu, hakuna mtu aliwahi kufika Yordani. Akasema nitaenda. Na Elia naye anamwambia, sema baki hapa basi, na kaka kaupako ka watu watatu. Akaambia naenda. Wakaenda mpaka Yordani. Wamefika Yordani wakakuta hapo wengine. Wale wengine wakamwambia, oh, huu mto hauvukiki. Hauvukiki eh. Elia akamwambia, aisee baki hapa mtoni, wewe baki ng'ambo. Akamwambia tutavuka wote. Sema amina. Akang'ang'ania. Mwisho akamwambia, okay, kama ni hivyo mimi nitaondoka. Lakini unataka nini? Maana umening'ang'ania hatua hizi zote. Unaona eh? Akamwambia nataka upako ulionao maradufu. Nataka baraka ulizonazo maradufu. Nataka kuinuliwa maradufu. Kutoka Betheli tumeingia Yeriko. Yeriko tumeingia Yordani, tuna upako mara tano. Maadui watasujudu, wasikubali, wakubali, watasujudu. Funika macho yako nimshukuru Yesu. Jehova, ninakushukuru. Hiyo ndio roho itakayokuwa juu ya hao watu. Hakuna mtu ambaye mshukuru Yesu, kila mtu mshukuru Yesu. Baba, ninakushukuru maana sitakata tena tamaa. Upako wa kule Yordani, wa kuvuka mpaka Yordani ndio utakao kuwa juu yangu, na hakuna mtu yoyote atakayenizuia. Waliokuwa Gilgali watabaki hapo, mimi nitaenda Betheli. Yesu, Yesu, nitatoka Betheli nitaenda Yeriko, nitatoka Yeriko nitaenda Yordani, ndipo maadui watakaposujudu. Huo upako uwe juu ya hao watu, huo upako wa ushindi uwe dabu dabu, upako wa Eliya na wa Elisha uwe juu yako, wa kushinda katika jina la Yesu. Na Yesu ayapige muhuri maneno yake yakawa kwako katika jina la Yesu, amen.